Hakika ni mchezo mzuri wa kutazama. Thomas Ulimwengu katika ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine tena. TP Mazembe wakiwa ni wageni katika mchezo wa leo, na faida ya kucheza mchezo mwingine wa kirafiki kabla ya kwenda dhidi ya Sanga Belande ambao wanaongoza ligi kwa sasa. Erisasi mwamuzi wakati katika mchezo wa leo akisaidiwa na Janet Balama na Ferdinand Chacha. Erisasi, wakati TP Mazembe wenyewe pia Azam Football Club wakianza na mlinda mlango Matias Kigonya Mganda huyu, wakati Hama Hama Abdul Haji Omar akiwa kulia, Bruce Kango akicheza upande wa kushoto, safu ya ushambuliaji ikiongozwa na mfungaji wa moja ya mabao katika wakati kwa upande wa TP Englebert Mazembe kikosi chao akina tofauti na ambacho kilianza katika mchezo dhidi ya Simba kwenye Simba Super Cup, lakini Frel Joel Jeje akiwa anaendelea kudumisha nafasi yake kwenye nafasi. Joe Chicken Lwandamina, kocha mkuu wa Azam Football Club. TP Mazembe Isaac Kasongo, kocha mkuu wa TP Englebert Mazembe kwenye robo finali ya kombe la Kagame. Karibu sana, hizi ni dakika 45 za kipindi cha kwanza, mchezo wa kimataifa wa kirafiki ni Azam Football Club dhidi ya TP Englebert Mazembe, na sauti utakayoisikia kwa dakika zote 90 ni ya kwangu Alwatan Ramadhan Goda. TP Mazembe wakiwa wanakabiliwa na michezo miwili migumu katika ligi na ligi ya mabingwa Afrika siku ya Jumamosi ya Februari 13, yani wiki moja baadaye. Pasi ambayo ilipigwa kumtafuta Kigonya, jaribu kwenda kuweka shinikizo, nafasi ile kwa Thomas Ulimwengu. Zembe kutoka kwenye mguu wa Mtanzania Thomas Ulimwengu. Tom alipiga shuti la mbali, tamaliza pasi ile sasa, mchawi mbio. Mwamuzi anasema amecheza madhambi, alikuwa anajaribu kumfungisha mtu tela, lakini akakataa. Tandi Mwape. Bruce Kango amekusha ujaza ndani huku, Yakob anaukosa. Haya, Joel Jeje kushaanza Azam FC. Yakob Mohamed, Bryson Raphael anapambana, anafanikiwa kuondoka na mali, kuteleza si kuanguka. Yatenga pasi ile inajazwa cross ndani, anakamata mlinda mlango Isaac Chibangu. Alikwenda kukutana na Bryson Raphael, lakini akamwachia maumivu Isaac Chibangu. Chibangu anaangalia namna gani anaweza kupita katikati ya watu wawili, anakataa. Isaac Chibangu alikuwa anaangalia namna gani ya kuweza kupenya ukuta wa Azam FC. Kwa mpira moja ndani huko Thomas Ulimwengu. Joseph Ochai alikwenda kuweka cross ndani akaukosa Jacob. Mpira ukaenda kupiga kwenye kifua cha Thomas Ulimwengu. Isaac Chibangu jaribu kuingia ndani, Chibangu nakataa, Never Tigere. Mwamuzi anasema ni goal kick. Ulikuwa mtu wa mwisho kugusa Isaac Chibangu. Narejea tena katika umiliki wa TP Mazembe. George Lwandamina. Chibangu Isaac ameondoka vizuri sana yule Freddy Joel Jeje analitafuta lango Jeje. Wanakaa imara Azam FC akiuondosha mlinda mlango Matias Kigonya. Pembeni kwa Rabi Muyao amejaribu kulazimisha tahidi kurejesha katika himaya ya Azam FC. Freddy Joel Jeje safari akiwa peke yake. Jeje Kisangala jaribu kupiga shuti la mbali, anacheza mlinda mlango anamtoka. Anakuja kucheza Abdallah Kheri Sebo. Matias Kigonya ametukatalia bao la kuongoza hapa. Alikwenda kutandaza mbavu zake vizuri Isaac, mlinda mlango Matias Kigonya. Kwenda kuchezewa ndivyo sivyo Aubrey Chola Chirwa. Neva Shaucheza ndani huku. Cheza kwa kichwa na Tandi Mwape. Kiekwa tena katika eneo la hatari. Mwamuzi anasema ni free kick. Chibangu anajaribu kwenda bado. Abdul Haji Omar Hama Hama amekwenda kuhakikisha kwamba Isaac Chibangu ana madhara katika lango la Azam Football Club. Kwa lengo la kushangaa Isaac Chibangu bila shaka alitaraji ingekuwa ni foul. Mwamuzi anasema ni wa kuelekezwa Azam FC kipata faida kwenda kukumbana ile, lakini bado anachukua umiliki wa mpira Ismail Aziz Kada kwa Never Tigere. Goal kick. Alikwenda kuiba mpira ule Ismail Aziz Kada, piga pasi na akaipokea vizuri Never Tigere. Amepita Ochaya, anaamua kuitenga pasi ile sasa kwa Steven Bedi. Mwamuzi anasema ni fair challenge, kabumbu iendelee. Steven Bedi yuko chini. Alikuwa anajaribu kuchanja mbuga Steven Bedi. Alikwenda kucheza mpira vizuri sana Bryson Raphael kabla ya kwenda kucheza mguu wa kushoto. Kocha Isaac akiendelea kujadiliana na jambo. Bruce Ambrose Kangwa. Never Tigere sasa kuchangia kwenye kisanduku. Never. Never! Selfishness. Ukakomana ukawa ubinafsi. Aliingia kwenye nafasi nzuri sana na Yahya Zaid, Obrey Chirwa, Kwame Thomas Ulimwengu akienda kuweka mwili, kiondoka na umiliki wa mpira Hama Hama, penyeza pasi moja ile kwa Obrey Chola Chirwa. Sasa nini Buffalo Striker Thomas Ulimwengu, Muyombo JJ Kisangala mbeni kwa Joseph Ochaya, wekwa mpira moja ndani huku Thomas Ulimwengu.
Matokeo mpaka sasa Azam FC 0, Azam FC 0.
Thomas Ulimwengu alikwenda kucheza mpira kwa kichwa, lakini ukaenda ukaishia katika mwili wa Ali Niyonzima na kwenda nje. Mashabiki wa Azam Football Club, wazimu ukiwa tayari umekwisha wapanda wa soka, tukiwa na kunguta vidufu vile. JJ weka kona ndani kwa nakamata mlinda mlango Matias Kigonya. Na zinakamilika dakika 45 za kipindi cha kwanza zikikamilishwa na kipenga cha mwamuzi Elisa C wa kimataifa wa kirafiki, kila timu ikiwa ina dhamira ya dhati.
Mpira mapumziko. Matokeo Azam FC 0.
Takwimu za dakika 45 za kipindi cha kwanza, mashuti mawili yamelenga lango kwa upande wa TP Mazembe, hakuna ambalo limelenga lango kwa Azam FC. Half time katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Azam Football Club 0, TP Mazembe Englebert 0. Kipindi hiki cha pili, karibu katika ngwe ya pili na ya mwisho ya mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki kati ya Azam FC na TP Mazembe ni katika uwanja wa Azam Complex Chamazi, Mbande, Dar es Salaam. Sudi kamata mlinda mlango Sudi kamata mlinda mlango katika mashindano ambayo walikwenda kutolewa katika fainali na KCCR.
Mchezaji ingia mchezaji jezi nambari
Prince Dube naye pia akiwa anaingia.
Prince Dube.
Mabadiliko ya wachezaji wawili, Bryson Raphael akienda bench na Ismail Aziz Kada pia akienda bench katika mashindano ambayo walikwenda kutolewa katika fainali na KCCR.
Mchezaji ingia mchezaji jezi nambari
Prince Dube naye pia akiwa anaingia.
Prince Dube.
Mabadiliko ya wachezaji wawili, Bryson Raphael akienda bench na Ismail Aziz Kada pia akienda bench. Weka kona moja ndani huku unakuja kuchezwa na kuondoshwa bado Prince Dube sasa. Mwamuzi anasema hakuna foul. Kisangala umeweka pembeni sasa, mzuri sana ule.
Conflict anajaribu kuingia tena Sudi. Kona. Alikuwa anapenya penya. Alikwenda kutoka kwa Mama, lakini weka mpira moja ndani huku anacheza kwa kichwa. Kwenda nje na ni goal kick. Umewekwa mpira mmoja mzuri sana sasa kwa Idi Selemani. Anaingia tena bado Idi Nado, weka pasi moja nzuri Prince Dube. Kona. Idi Selemani, Idi Naldo amekwenda kuonesha nini ambacho kilikuwa kinakosekana katika uwanja wakati akiwa bench. Alipiga jicho moja, la pili akamwona Prince Dube. Uimara wa mlinda mlango Prince. Jaribu kupiga shoti Ali Niyonzima. Umemtoka mlinda mlango lakini hakuna mtu wa kwenda. Weka mpira ambao unakwenda nje na wote wakiwa na alama 32. Bruce Ambrose Kangwa ametengewa vizuri sana. Yahaya Zaid. Yahaya Zaid. Mchezo unaokoa TP Mazembe. Bado Obrey Chola Chirwa sasa.
Boso. Lakini pia anatoka mchezaji jezi nambari 28 Thomas Ulimwengu, anaingia mchezaji jezi nambari 24 Kabangu J in jezi number 13 Adam Boso and player jezi number 20.
Dakika 62 zimemtosha Thomas Kabangu, weka kona moja ndani, anakuja kucheza mlinda mlango Matias Kigonya. Kabangu tena. Nyinyiza ndani, acheza Yakub. Bado Kisangala. Goal kick. Dakika 66. Bruce Kangwa ni foul. Anaambiwa hukuruka wewe Idi Selemani Ali. Ikatafsiriwa kwamba yeye ndiyo amecheza kwa Tandi Mwape. Alikwenda juu Tandi Mwape, akasalia chini Idi Selemani Nado. Wakiamini wana jukumu hilo kama mchezaji wa 12, na kelele zao zina faida kwa wachezaji wa Azam FC katika mchezo huu na mwingine wowote ule. Mwamuzi anasema yamechezeka madhambi, kuchezewa ndivyo sivyo. Yahya Zaid Omar alikuwa anajaribu kuondoka. Never Tigere na Idi Selemani. Never Tigere akipiga hesabu zake namna gani? Never Tigere ni yeye, ni yeye Never Tigere akiwanyanyua mashabiki wa Azam Football Club katika uwanja wa Azam Complex. Mipira ile ile ambayo amekuwa hatari kuipiga ndiyo ambayo inaleta nderemo na furaha kwa mashabiki wa Azam FC. Hii ikiwa ni dhidi ya TP Englebert Mazembe. Never Tigere, never say never. Madhambi aliyochezewa Yahya Zaid ni mpira ambao haukuguswa na yoyote mpaka pale ambapo ulipokwenda kuzuiliwa na nyavu. Aligaragara mlinda mlango Ibrahim Monkoro, akaambiwa nyasi za Azam Complex hazina maji, hakuna ruhusa yoyote yule kuogelea. Weka kona moja ndani, atoka mlinda mlango na kupangusa Matias Kigonya. Prince Dube, Christian Kofi Kwame, Rabi Muyombo jaribu kupiga pasi ya kutambaliza, piga pasi moja ya kisigino, ilikuwa ni muda tu. TP Englebert Mazembe wanarejea tena mchezoni.
Kwa bao moja safi mno. Mlinda mlango Mathias Kigonya, kama kuna maswali magumu basi ni kuuliza kwamba ule mpira ulipita pita vipi katika safu yake ya ulinzi. Tayari pressure imeshuka kwa kocha Isaac Kasongo. Angalia namna ambavyo lilijengwa shambulizi. Rabi Muyombo aliweka mpira, kikatengwa kisigino na Mustafa Kuyate, akatenda haki Adam Boso aliyetengeneza goli ametokea bench, na aliyefunga bao Adam Boso naye pia ametokea bench. Tatendewa haki na Adam Boso. Moja moja na kadi ya njano ikionyeshwa kwa Idi Selemani Ali. Shambulizi kwa Azam Football Club sasa. Prince Dube Mpumelelo anakwenda kukaa imara. Mwamuzi anasema ni offside. Alikwenda kung'amua ile baada ya kupiga mpira Prince Mpumelelo Dube. Obrey Chola Chirwa alikuwa kwenye eneo la kuotea na akataka kwenda kunufaika na mpira ule. Kisangala tena Kuyate wapitia Sudi Kuyate, wamejikuta wanagombania fito wakiwa wanajenga nyumba moja. Mshambuliaji wa TP Mazembe umepoteza tena Azam FC. Kabangu weka cross ndani, shinda kunufaika nao TP Mazembe.
10 Obrey Chirwa anachukuliwa na mchezaji namba 10
Ni nafasi kwa Mpiana Mozinzi.
Mpiana Platini. Substitution
Mpiana Mozinzi Platini, Prince Mpumelelo Dube, Dube Prince bado anakwenda kukaa imara TP Mazembe. Tigere piga pasi mponyezo kwa Bruce Ambrose Kangwa, weka pasi ndani huku inakataliwa, anaamua ucheze kwa mguu, weka tena cross ndani, anakamata mlinda mlango Ibrahim Monkono. Pasi moja ya kisigino, Mpiana wangelipa. Yahya Zaidi aliweka pasi moja nzuri sana ya kisigino.
mabadiliko kwa TP Mazembe, anatoka mchezaji
Mpiana Moses Platini piga pasi moja nzuri sana ile. Kabango anakwenda kudhibitiwa vizuri mno na Ali, kwenda kutandaza reli zote. Ali Niyonzima. Mpiana anapigwa teke la tumbo na mwamuzi anasema ni free kick. Mpiana Moses Platini alipiga mpira ndio Tande Mwape anakwenda bench.
liko kwa Azam FC, anatoka mchezaji jezi nambari 21 Yahya Zaid, anaingia mchezaji jezi nambari 27 Mudathir Yahya Abbas.
Yahya Zaid Omar na nafasi yake ikichukuliwa na Mudathir Yahya Abbas. Mabadiliko mengine akifanya Azam Football Club.
Substitution
Ameupoteza Never Tigere. Kabangu amepita lakini amechezewa madhambi. Faida kwa TP Englebert Mazembe. Kadi ya njano kienda kuoneshwa kwa mlinzi wakati wa Azam FC Yakub Mohamed. Alikuwa ameshapita na alianza kwa kuutanguliza kwanza mpira kwa kuupitisha katikati ya miguu ya Yakubu Mohamed.
kadi ya njano kwa mchezaji wa Azam FC jezi nambari 5 Yakub.
Mustafa Kuyate. Joseph Ochaya kamata mlinda mlango. Piana kwa Bruce Kangwa tena. Cheza cross ndani huko.
Dakika 3 zimeongezwa
Ametoka mlinda mlango Mudathir Yahya.
kukamilisha mchezo leo.
Goal kick tu kabla ya kukamilika mpambano huu.
Azam FC 1 TP Mazembe.
Alitoka mlinda mlango na Mudathir Yahya basi akataka apate faida, lakini mpira wake ukaenda nje. Adam Boso mfungaji wa bao la kusawazisha kwa TP Mazembe, nafasi nyingine kwa TP Mazembe unakwenda nje. Linakuhitaji jicho lililokuwa pevu mno kuona nafasi ya kuotea, na akaingamua vizuri sana Ferdinand Chacha.
Katika mchezo huu wa kimataifa wa kirafiki. Nakaa imara Azam Football Club kupitia Ali Niyonzima. Angalia Sudi alikwenda kuwekewa pasi, aliwekewa pasi ile Sudi Gondri na Abdul Haji Omar akaenda kutimiza majukumu yake ipasavyo. Mchezo mtamu mno, mchezo mzuri, mchezo wa kiufundi, mchezo wenye burudani ya kutosha wa kimataifa wa kirafiki.
Mchezo umemalizika. Matokeo Azam FC.
Mchezo wa kwanza wa Azam na TP Mazembe katika ardhi ya Tanzania ukimalizika katika uwanja wa Azam Complex. Christian Kofi Kwame akienda kukubali kabisa kwamba hakika imekuwa ni mchezo mzuri, takwimu zikionyesha hivyo. Mashuti matatu yakilenga lango kwa Azam FC, matano kwa TP Mazembe, yaliyokwenda nje ni 6 kwa Azam, 8 kwa TP Mazembe. Kona ni 4 kwa TP Mazembe na 2 kwa Azam FC. Madhambi ikiwa ni mara 13 kwa Azam na mara 14 kwa TP Mazembe. Wakati kadi za njano ni 2 zote zikienda kwa Azam FC. Hakuna kadi nyekundu ambayo imetolewa mfukoni mwa Iris C katika mchezo huu. Umiliki wa mpira ikiwa ni asilimia 54 kwa TP Mazembe na 46 kwa matajiri wa Dar es Salaam Azam Football Club. Full time, mimi ni Alwatan Ramadhan Goda. Azam Complex imetoa hivyo. Azam FC 1, TP Englebert Mazembe 1.